Nijibu ni nani? Huyu hapa. Utakaposema sisi tunakuruhusu, ndio watakapojua sasa. Ndio watakapojua kwamba kumbe wewe fix. Sasa nataka kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa kuwa mimi nilikuwa najidharau sana. Nimezaliwa kwenye nyumba ya bondani, nimezaliwa kwenye nyumba ya bafu za mbwa, nikawa najidharau. Kumbe nimebeba nini? Thamani moja halisi. Nilikuwa nina muda mrefu, umri mkubwa sijaolewa, nilifikiri sithaminiwi, kumbe ninapendeza. Nimebeba nini? Thamani moja halisi. Unasemaje hapo? Ushukuru usishukuru jamani? Mawifi na mashemeji walikuwa wananitema mate nikipita. Kumbe nimebeba thamani moja halisi. Hakuna mwingine mwenye thamani kama mimi. Hapo tushukuru tusishukuru jamani? Unajua ndio tunasimamisha majira ya Mungu Baba hiyo, ambayo ina vitu vizuri peke yake, inakustarehesha peke yake, na Mungu anaonekana kila mahali kwa sura yako. Hebu mwambie Mungu asante kwa sababu wewe ni nini? Thamani moja halisi. Paza sauti. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakushukuru kwa kuwa Baba umenipa kufahamika kila mahali. Kila mmoja mahali hapa anayefuatana na wewe umempa kufahamika. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua kwa mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kuyatenda. Ninakutukuza, ninakubariki na kuinua. Baba, nakushukuru ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, asante kwa ajili ya mambo makubwa haya unayoyatenda. Baba, umetugeuza kuwa thamani moja halisi. Kila mmoja anayefuatana na wewe Baba, umempa akili na ufahamu, umempa ujuzi wa ajabu Baba, unaompa kuthaminiwa. Baba, nakutukuza Baba rehema kwa ajili ya hekima yako iliyoko ndani ya kila mmoja mahali hapa. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi kwa ajili ya haya uliyoyatenda. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Ubarikiwe Baba, utukuzwe kwa kuwa tumethaminiwa sasa. Tulidharauliwa Baba, tulitukanwa, umeyafuta hayo. Tulitemewa mate, umeyafuta hayo. Tulivuliwa mavazi, umeyafuta hayo. Baba wa rehema, Mungu mwaminifu, tulitukanwa, tulisingiziwa, hayo yote umeyafuta. Baba wa rehema, tulivuliwa mavazi, tulipigwa makofi Baba, tulishtakiwa bila sababu. Sasa hayo umeyafuta yote kwa damu yako Baba. Nasikia kubariki na kutukuza, nasikia kuhimidi, nasikia kushangilia kwa ajili ya hayo yote uliyotutendea kwa damu yako. Imekuwa kubwa. Wewe ni Mungu. Nimepata message za aina tatu, moja kutoka Morogoro, nyingine kutoka Bukoba, nyingine kutoka Kahama. Ya Morogoro inasema, Bwana, nimewaambia wewe ni ndugu yangu, wote wamekataa walioko hapa mtaani, nifanyeje? Mwingine wa Kahama, Bwana, nimewaambia wewe baada ya kuwa tunakusikiliza kwenye TV, wewe ni ndugu yangu, wamekataa kata kata. Mwingine naye wa Bukoba, nimewaambia wewe nimesoma na wewe kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, wamekataa kwamba mimi sijawahi kusoma na wewe. Niwaambieje? Unafikiri kwa nini walikataa? Yaani yeye hafanyi kama ninavyofanya. Kwa hiyo wakasema huyu sio ndugu yako. Angekuwa ndugu yako sina wewe ungekuwa hivyo hivyo. Sijui unanielewa? Kinachotutofautisha ni nini? Kumbeba yule Mungu Baba. Kwa yule naye atakapoamua kumfuata Mungu Baba, Mungu Baba akaonekana kwa sura yake, akisema ni ndugu yako atakubali. Kwa sababu mimi ndugu zangu ni waliombeba Mungu Baba. Sijui unanielewa sasa? Sijui umeelewa? Kwa hiyo hata wewe utavaa vazi jeupe useme na mimi ni wa yule, watasema a, wewe tunajua kabisa wewe unakona kona hivi. Sio. Si wanajua kwani? Ukiwa na kona wanajua. Unasemaje hapo? Yaani tunatakiwa sasa tuende kwa nini? Kwa discipline. Maana tumembeba aliyefunua mbingu mpya na nchi mpya, aliyetuma wote vizazi vyote, ndio tuliyembeba. Sasa ninaomba umwambie Mungu tena nakushukuru, kumbe naonekana kwa sura yako, nimegundua ndio maana ni wa thamani sasa hivi. Hata waliosoma na wewe wameshashtuka kwamba sio wewe yule wanayekujua. Mnanipata jamani? Haya, paza sauti tena. Baba, kwa damu yako.
Pata hiyo thamani moja halisi, umeunganisha na majira moja halisi na nafsi moja halisi na hatima moja halisi na kustareheshwa na nuru moja halisi na akili moja halisi, mzunguko na kumekamilika. Maana usiache tu ikawa lango moja. Haya, nataka kumshukuru Mungu kwamba uko na majira hii moja. Majira ile ya kuugua hutakutana nayo tena, majira ya kuishiwa hutakutana nayo tena, majira ya kupungukiwa hutakutana nayo tena, majira ya kutukanwa hutakutana nayo tena, majira ya kutemewa mate hutakutana nayo tena, majira ya kukataliwa hutakutana nayo tena, majira ya kuishiwa na kukosa mtaji hukutani nayo tena. Yaani majira mbaya zote ulizowahi kuziona hazina pa kupita, maana iko majira moja halisi umeibeba wewe hapo, eh? Na kila kitu kumbuka kiko kwenye nini? Majira. Sasa kama ni majira moja halisi ya vitu vizuri peke yake, ya kustareheshwa peke yako, ya Mungu kuonekana peke yako, jamani, utaugua tena? Haiwezekani. Watakuonea tena? Haiwezekani. Kwa hiyo nataka kumwambia Mungu nakushukuru kwamba Isaya 33 mstari wa 6 inasema, mimi sasa hivi nitakuwa imara, wokovu wangu ni tele, ni kukucha wewe tu ninayo. Majira ambayo wewe uko nini? Imara. Hiyo ni zaidi ya ngangari. Maana yule jamaa alisema njoni, mimi niko ngangari. Sasa wewe ni zaidi ya ngangari, kwa sababu Mungu amesema ni majira nini? Imara. Yaani majira zingine zote za mambo mabaya haziko. Ni kweli uliwahi kuugua, lakini hutakutana na kuugua tena. Tena usisimulie yote. Ni kweli kabisa uliwahi kupigwa ngwara ukadondoka ukaona unaondoka, hukutani na hali hiyo tena, maana hiyo majira haina pa kupenya. Sasa nataka upaze sauti kubwa kabisa, mwambie Mungu, nilisubiri sana hii majira na kushukuru kwa kuwa nimeiona. Ilikuwepo na majira huko nyuma, ukifikisha tu miaka 50 lazima upeleke tangazo kwa grupu ya vijana kwamba jamani, kuanzia leo mimi sio kijana, ni nani? Ni mzee. Ukitaka kuniita wasema mzee fulani. Yaani unatangaza kabisa ili roho zote za uzee zifanyeje? Zije. Unatangaza wewe mwenyewe, unakiri mwenyewe ili uanze kuchelewa kuamka, ili uanze kujinyosha nyosha, yaani homa na wewe, yaani kila kitu, yaani unatangaza mwenyewe, unakubali kabisa. Sasa ina maana majira hiyo haipo, majira hiyo haipo ya kukaribisha magonjwa mwenyewe, yanaitwa magonjwa ya mzee, haipo. Yaani kila kitu ambacho unajua wewe ni kibaya, majira yake imefutika automatically. Na hiyo majira ya mambo mazuri imebebwa na nani jamani? Na wewe. Usije ukafikiri ni jirani yako anayo. Sasa paza sauti, mwambie Mungu nakushukuru. Baba, nasikia furaha ya ajabu asubuhi ya leo kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo unayaachilia. Nasikia kutukuza, nasikia kubariki kwa ajili ya wema wako, hakuna kama wewe. Ninasikia kutukuza na kubariki, maana ni Mungu unayetisha, Mungu unayestahili kuabudiwa, uliyetufikisha katika majira ambayo hatuugui tena, hatupigwi ngwara tena, majira ambayo hatuibiwi pawa tena, hatuibiwi karama tena, majira ambayo mauti ya pili haipo tena. Baba, nakutukuza majira ambayo hatutakutana na wachawi wala washirikina wala wanga wala walozi wala wasomaji wabaya, majira ambayo hatutakutana na wanajimu tena.
Namna hiyo unaunganisha na nafsi moja halisi na hatima moja halisi na kustareheshwa na nuru moja halisi na akili moja halisi na thamani moja halisi. Mzunguko umekamilika. Unakuwa kwenye mduara wa mambo mazuri. Unanipata mpaka hapo? Akina mama na akina dada hapo, najua hiyo mnaiwasha vizuri kuliko mwingine yote. Sawa eh? Sasa wewe hapo ulipo ni nafsi moja halisi. Ile ya Mathayo 21 41 mpaka 45. Yaani ukikutana na mwovu uliokuwa unamjua ni mwovu zamani, hana cha kukufanya kwa sababu nafsi iko moja tu ya Mungu Baba. Sio, unanipata mpaka hapo? Yaani akitafuta nafsi ya kukufanyia vibaya hawezi kuipata. Na vibaya hawezi kufanya kwa sababu hiyo nafsi ya kumwezesha kufanya vibaya haipo. Nafsi ya silaha haipo. Nafsi ya kuua haipo. Nafsi ya kuiba haipo. Nafsi ya kutukana, maana kila kitu kina nini? Kilikuwa na nafsi. Sasa hizo nafsi zote Mungu amezichoma moto. Imebakia moja ya kwake peke yake. Tena ile ya kwanza ya Mungu Baba. Maana yeye mwenyewe alikuwa na nafsi nyingi, lakini imebakia ile ya kwanza ya Mungu Baba. Umeibeba wewe hapo. Yaani nafsi ya malaria haipo, nafsi ya kipindupindu haipo, nafsi ya kisukari haipo. Sasa ina maana kuugua haiwezekani. Sasa iko nafsi moja tu ya Mungu Baba. Sijui mnanipata mpaka hapo? Ulimsikia yule mtangazaji juzi akisema leo ndio nimegundua kwamba kumbe alisema statement ngapi? Kama tatu. Ya kwanza alisemaje? Alisema kumbe haiwezekani kanisa bila Mungu Baba. Kumbe haiwezekani taifa bila kanisa. Kumbe Mungu ameamua kuinua makuhani wasaidie taifa kwa sababu ni nafsi ngapi? Moja. Basi akasema sishangai hata mimi kuhani mtawala wa amani nilikuwa mkuu wa wilaya. Unakumbuka hiyo? Sasa wewe unazidiwa na aliyekuja siku moja tu bwana. Acha kidogo. Unakubali? Sasa kumbe nafsi za mambo mabaya zote zilizokuwa zinakusonga ina maana hazipo. Nataka umwambie Mungu nakushukuru, nimeelewa. Kulikuwa na nafsi ya kujiona mnyonge, hiyo haipo. Kulikuwa na nafsi ya kujiona hujasoma, hiyo haipo. Kulikuwa na nafsi ya kujiona wewe ni maskini, hiyo haipo. Kulikuwa na nafsi ya kujiona hujui Kiingereza, kwa hiyo huwezi kwenda Ulaya wala Amerika, hiyo haipo. Kuna nafsi moja tu ya Mungu Baba. Mnanipata jamani mpaka hapo? Yaani wewe ulikuwa unaangalia tu kijiji ulichozaliwa ni cha maskini, nyumba uliozaliwa ni ya maskini kama Gideoni. Hiyo nafsi haipo.